Inajengwa katika fundisho la Kristo Yesu, ndiyo imani iliyo sahihi, ndiyo njia iliyo sahihi ambayo mtu anajengwa katika neno la Mungu. Imani ya mtu huyu huwa ni sahihi, na hiyo imani ndiyo imejaa uwezo mkubwa wa kumwezesha mtu kwa roho wa neema na kumfanya mtu awe sehemu ya Mungu kitabia, kimaisha na kimatendo. Kwa hiyo imani inapokuwa ndani ya mtu ndiyo kiwezesho cha mtu huyu kupinga uovu. Hiyo imani iliyojengwa ndani ya Kristo inapinga uovu, kwa sababu imani hiyo iliyojengwa katika fundisho la Kristo ni imani takatifu, na unafundishwa neno takatifu kwa imani hiyo, na unajengwa kwa neno takatifu. Na unaelekezwa kwa makusudi sahihi ya mapenzi ya Mungu aliye mtakatifu. Kwa hiyo maana imani ya Yesu Kristo inamwezesha mtu kuwa mtakatifu. Inampa nafasi mtu kuwa mtakatifu. Inamuongoza mtu kuwa mtakatifu. Hiyo ndio imani. Imani hiyo inafisha utu wa kale na kujenga na kuyaruhusu na kuyajenga na kuyaruhusu na kuyajenga maadili ya Mungu ndani ya mwamini.